Mama, huyu shemegi yangu mambo ambayo anayafanya ni makubwa mno.
Inashindikana. Basi wewe niite.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza wafanya nini hapa? Tumeongea mara ngapi kuhusu hapa kahawani? Nyoka, naongea na wewe, nimekukanya hapa mara ngapi kahawani? Mara mingi nakwambia hapa kahawani kwa vunja ndoa yetu nyoka. Nini wafanya hapa kahawani? Kwa hivyo haunisikii mambo yangu yote, si ndio? Sasa unaona mwanaume, nakupa dakika ngapi? Hizi tatu. Nikifika nyumbani huo umefika. Puzi wewe.
Bonita, ni yapi haya niliyoyasikia? Na tabia hizi zilianza lini?
Mama, naomba unisamehe.
Huja nijibu na kuuliza ni kweli?
Mama, ni kweli, najua hujanilea kwa hayo maadili, lakini naomba msamaha mama.
Sasa hizi tabia ulizitoa wapi wewe?
Naomba msamaha.
Na mbona tangu juzi ulipokuja najaribu kukuuliza huja niambia lolote? Na ni kwa nini ulikuwa unificha?
Mama, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sasa mimi nikusamehe hapa au wanakijiji ndio watasemaje? Utaenda kuishi vipi na wale wanakijiji kule?
Lakini mama, ni kweli wewe umsamehe tu mke wangu kwa sababu najua kama ni kutubu ametubu.
Wacha nikwambie una bahati. Tena una bahati sana. Na ukirudia tena,
Mama, adhabu zozote utakayonipa nitakubali mama.
Naona umenisahau eh?
Hapana mama, sijakusahau, naomba unisamehe mamangu.
Ungekuwa ushaachwa wewe. Lakini angalia mtoto wa watu amejitoa. Mimi sina la zaidi. Lakini nitakalosema ni kwamba kama akirudia kwa lolote lile, naomba mnijulishe, usinyamaze kimya tu.
Sawa mama, mimi nitakujulisha chochote kile ambacho kitakuwa chatokea kule.
Ni sawa kama baba umeridhia kwamba ataacha, mimi sitakataa. Mimi nimekusamehe.
Sawa mama, na pia mimi nimesikia kikiri hapa kwa hata yarudia. Kwa hivyo nitasimama nao. Chochote kikijiri utapata habari.
Mama, acha nichukue mkoba na viatu.
Nafikiri umenisahau wewe, si ndio?
Hapana mama, sijakusahau, nisamehe. Nisamehe mama.
Sawa mama, si kisha turudi pale nyumbani.
Lakini usikose kuniambia.
Ah, sawa.
Ah mama.
Haya, mwende na amani.
Twende mke wangu.
Mama, kweli mimi naondoka.
Haya ni sawa, lakini ukumbuke.
Mama, nitakumbuka.
Haya.
Jamani wanakijiji hamjambo?
Hatujambo.
Nikakambe hamjakula. Wanakijiji hamjambo?
Hatujambo.
Kwanza ningesema asanteni sana kwa kuitikia mwito na kufika hapa. Mimi nisingemuita hapa ni kwa sababu ya Nyoka na Bonita. Jana walikuja kwangu wakanambia, mwenyekiti, tunakuomba tutie wanakijiji, sisi tumetubu, tunataka tuje tuombe msamaha mbele yako. Jamani, ndio maana hapa nimewaita. Mmeshasikia? Ili hao wenyewe watakiri mbele yetu kwamba wametubu makosa yao. Na ndio maana nimewaita hapa ili jamani tuwasikize wakati watakapoomba msamaha na kukiri makosa yao.
Huyu akiri huyu.
Bonita huyu yeye ndo alikiri mbele ya mamake na mbele yangu na mbele ya bwanake kwa hatarudia tena.
Wewe kula rushwa wewe.
Sijakula rushwa.
Jamani sikizeni. Sikizeni jamani.
Si ndio?
Hapa naona tuna nyanya. Wacha tumpe nafasi nyanya naye tumsikize nyanya anasemaje.
Msamaha hatujokataa, manake huyu ni mwanadamu.
Je, ataacha ama ni msamaha tu wa juu juu vile alivyomweka Zuzu yule bwana wake kwa sababu ya madawa, na sisi wataka hapa kijijini tuwe wajinga kama bwana.
Nilikwambiaje?
Mwanamke huyu ni mtu wa kuchapa watu, juzi amemuumiza mama. Ukome na ukome.
Wache.
Kidogo. Mimi nasemaje? Mtu akifanya makosa alafu akija akigundua kama amekosea na ameamua kuungama, sisi hatuna budi, itabidi tumsamehe.
Jamani, ni sawa, lakini kabla hatujaendelea mbele, mimi nataka kumuuliza mwenyewe, umemsikia nyanya? Sasa unasemaje?
Ongea kwa sauti, ongea na sauti tukusikie. Wakati wa chambo kitandika watu ongea
Jamani, tupe nafasi.
Naongea tumsikie huyu.
Tupe nafasi.
Naongee kwa nguvu.
Peni nafasi.
Jamani, tulieni jamani, aongee, tulieni.
Mimi naomba msamaha kwa yale yote niliyowatendea wanakijiji. Najua si mengi sana, ndio maana niko hapa kukiri makosa yangu, naomba mnisamehe. Mama, nisamehe.
Jamani,
Japo kama nitarudia siku moja makosa yangu, naomba adhabu zozote mnayonipa nitakubali.
Hata tukikuua pia utakubali.
Mshasikia? Jamani, hili jukumu nalibeba mimi kama mwenyekiti, lakini nyoka, nataka nikuulize hivi eh? Mkio kusamehewa tushamsamehe yule mama wa watu yule, angalia mkono ule, kazi ya mke wako yule. Ushasikia? Kesho nakutaka hapa na ule mama, tuje tuongee juu ya kumfidia yule mama.
Sawa, Hakuna shida
Ni sawa? Na wewe pia uwe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tabia ya mkeo unaifuatilia kisawasawa.
Nainyooshe basi, atainyoosha wapi kama
Endapo atarudia nyoka, mimi nitawaamuru wanakijiji kile kibanda kivunjwe kile. Jamani, tunashukuru hichi kikao kimeisha, tuweza fumukana, kila mtu akaenda akaanza shughuli zake. Sawa jamani?
Nimetumia pesa kumtibu mke wangu. Mke wangu aliumwa, nilitumia pesa kumtibu. Batuli hivyo hivyo mimi nimemtibu. Leo hii ameenda amekata mwanamke wa watu. Mwanamke akukondesha, lakini wachani naye. Angalie vile ngozi kupasuka.
Na makofia ile.
Basi ngojeni niwaambie.